Tunamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo. Tuko na watu toka maeneo mbalimbali hapa.
Naam.
Anaitwa Mtumishi Faida hapo toka Kahama, Mtumishi Isaac toka Kahama, Mtumishi John
Ndio.
Naam.
toka Kisanga Kilosa Mikumi huko.
Ndio.
Mtumishi wa Mungu hapa yeye ndo anatoka maeneo mengi sana. Yaani ni mtu mmoja lakini anatokea maeneo mbalimbali, mara Njombe, mara Kiwira, mara NYAKANAZI, mara Kahama, mara Singida.
Naam. Ndio. Ndio. Singida. Naam.
Kwa jina tunaweza tukamwita mtume, ni mtume ya.
Mtume.
Tunashukuru Mungu sana. Wamekuja kwa jambo moja tu hapa waliposikia Mbarikiwa Mwakipesile kesi yake ama mlolongo wa kesi yake inavyokwenda, waliona ngoja tuende tukamwone mzee wetu kwa sababu katusaidia katika vitu kadha wa kadha.
Ndio. Naam.
Ni ushuhuda tu mfupi ambao tutauongea, umesaidika nini, yani ulikuwa na tabia gani, nini na nini. Angalau tukichukua hata dakika tano tano zenye mshindo zitakuwa nzuri sana. Na nianze na nani hapa anayetaka kutangulia?
Naweza kuanza mimi mwenyewe.
Amina Mwangosi.
Naam, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ujumla nasikia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya huu wokovu na kwa ajili ya hizi elimu.
Ndio.
Nilikwisha wahi kusikia wokovu kabla na niliuchukia sana wokovu kwa sababu ulionekana ni kitu ambacho kinatengeneza watu ambao kwa makusudi wanaamua kutokuwa na akili ama hawapendi kutumia akili zao,
Kwa makusudi wanaamua kutokuwa na akili.
kutokuwa na akili, kwa sababu ukiangalia kwa vitu wanavyokuwa wanavifanya na mafundisho wanayofundishana ni mafundisho yanayotaka watu wasiwe na akili. Yaani kwa sababu inaonekana ni kwamba Mungu ndiye ambaye atakuwa akifanikisha vitu na sio watu watakuwa wakifanikisha vitu. Sasa tangu nilipoingia kwenye hii imani, kwanza mimi nilikuja kama kujaribu kwamba hebu nijue na wao wako kama wengine.
Ndio. Ndio.
Na nilipofika kwenye imani, elimu nilizokuja kukutana nazo zilikuja kunibakiza na sijatoka mpaka leo.
Ndio.
Na ni elimu za namna gani? Kwa sehemu kubwa ni elimu ambazo zilikuwa zikifundisha wokovu wa zamani ambao kanisa la kwanza la mitume walikuwa nao, wokovu ambao walihubiri Injili na walienda kufanya kazi.
Okay.
Mara nyingi nilimsikia mchungaji akifundisha kwamba Paulo alikwenda kuhubiri na alishona ngozi,
Okay.
Naam.
alikuwa akifanya kazi mwenyewe na mahema.
Akashona mahema.
Naam, alikuwa akishona mahema na alikuwa akishona kwa ubora.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo akafundisha kwamba mlokole ni lazima awe akifanya kazi na ziwe bora, sio aishie kuhubiri, sio aishie kuomba. Lakini pia nikawa nikimsikia akisoma maandiko na kusema kwamba maandiko ambayo yanasema Yesu huyu si yule mwana wa seremala, huyu si yule seremala.
Naam.
Nikasema mbona kama hiyo kazi anayofanya na mimi ndio nafanya, lakini mbona mimi huwa siitazami kama ni kazi ya kiroho? Kumbe kama Yesu aliwahi kufanya, kumbe ilikuwa ni ya rohoni hii kazi, lakini sisi tulikuwa tunaona vya rohoni ni kuhubiri, ni kuomba.
Wanasema kwamba ukiitwa hautakiwi kufanya kazi.
Ndio hautakiwi kufanya kazi.
Kama Mungu amekuita, kama una wito kabisa kabisa, hautakiwi kufanya kazi.
Ndio. Na ukweli hilo ni tofauti sana.
Ndio.
Nilipokuja kwenye imani hii, alifundisha kwamba kila mtu atakula vya kwake, hatakiwi mtu kumlemea mtu mwingine.
Naam.
Na yeye mchungaji akawa ndio mfano. Mimi nilikuwa nakishangaa sana kwamba mchungaji mbona yeye anakuwa analala saa 9, saa 8 usiku, saa 10 usiku anafanya kazi. Na kwa sababu hiyo hapa kwa sehemu kubwa elimu tunayojifunza ni kwamba anayefanya vizuri mwige, anayefanikiwa mwige.
Ndio.
Tukaona kumbe wanaofanikiwa ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, ni watu ambao kwenye maombi wanaomba sana, ni watu ambao katika mambo yote wana bidii.
Ndio.
Naam.
Na kwa sehemu kubwa nikaja kufundishwa kwa habari ya maandiko ambayo yanaonyesha Yusufu ni moja ya mtu ambaye alifanikisha, alifanya kazi njema ambayo alipokuwa nyumbani kwao ndugu zake walimwonea wivu.
Kazi njema ya.
Naam.
Alipotoka, alipouzwa na ndugu zake, alipoenda kwa Potifa kule alistawi na nyumba ya Potifa ilistawi. Aliposingiziwa kesi na kupelekwa gerezani,
Kwa sababu ya alistawi kwa sababu ya maombi au kwa sababu ya nini?
yaani ni kwamba mke wa Potifa alijikuta anavutiwa naye kwa sababu alikuwa akifanikisha vitu vingi. Kwa hivyo akamtaka hata kwa zinaa, lakini hilo yeye alikataa. Kwa hiyo hata alipoenda gerezani bado alifanikisha vitu vingi na mkuu wa gereza akampenda. Alipotoka pale gerezani, alipopata nafasi ya kwenda kuwa waziri mkuu, alifanikisha mengi ambapo alizalisha chakula cha kutosha cha kulisha wakati wa njaa.
Chakula cha kimwili.
Cha kimwili kabisa, yani kwamba hiki kicha kwamba walilima, sio vya rohoni, sio vya rohoni kama vile ambavyo tunasema tu kwamba labda Yesu aliwapa watu mikate, aliomba kutoka mbinguni. Yeye mimi najua alikuwa anaomba wakati ameshafanikisha mengi kwa namna ya kawaida, lakini haionyeshi kwamba kabla huko alikuwaga akiomba mikate kutoka juu.
Ndio.
Alikuwa ni fundi seremala, alikuwa akifanya kazi. Kwa mimi ambacho nimekipokea kwenye elimu hizi ni kufanya kazi kwa ubora, kwa bidii, kwa namna ya kawaida kabisa ambayo watu watafurahia. Sio tu kufanya kazi, lakini kazi kwa ubora na kwa bidii ambazo zitafanya watu wengine wasikie vizuri. Kwa hiyo hizi ndio elimu ambazo mimi nimezipokea hapa, na kwamba uokovu ni kufanya vitu kwa akili.
Ndio.
Kufanya vitu kwa akili, kwa bidii, na kama ambavyo tulizoea kusoma maandiko yanasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Si tulikuwa tunadhani yeye atafanya, lakini kumbe ninaweza mimi.
Kiroho.
Yeye kazi yake ni kunipa maarifa na kunipa nguvu. Kwa hiyo hizo ndio elimu ambazo kwa mimi nasema mchungaji kwa kweli hakustahili kusumbuliwa kwa namna yote anayosumbuliwa, ila alitakiwa apewe nafasi ya kufungua wengine kwa upana zaidi.
Okay.
Yawezekana ingekuwa ni nchi nzima ama Afrika nzima tungekuwa tuna ufahamu wa aina hii, tusingeendelea kukwama hapa. Kwa sehemu kubwa unakuta tunazungumzia njaa katika taifa la Tanzania, ni maarifa yamekosekana. Mito tunayo mingi, maji tunayo mingi, na yeye mara nyingi amezungumza elimu kama hizi, lakini kwa kuwa haonekani kama ni mtu ambaye ni msaada kwa jamii, basi hasikilizwi na hapewi nafasi ya kutoa mawazo kama ya.
Okay. Yeah.
Kwa sisi tumesaidika, mimi binafsi nimesaidika sana, labda wenzangu pia wazungumze ama ya
Hicho kitabu tunasindikiza Kutoka 35 mstari wa 31.
Naam.
Anasema naye amemjaza Roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi, katika kazi ya ustadi ya kila aina, na kuvumbua kazi ya uelevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba na manini na manini.
Naam. Ndio.
Amemjaza Roho ya Mungu, sio ya kunena kwa lugha tu na kukaa kanisani tu.
Naam. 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 Ndio.
Kajaza Roho ya Mungu ili aweze kuvumbua vitu vya aina mbalimbali.
Naam.
Ina maana Mungu kumbe kaweka kitu kwa mwanadamu ili huyo mwanadamu akitokeze kitu ambacho kitakuwa mshangao kwa mwingine, ili mtu ashangae kazi ya mtu aseme kweli Mungu yuko.
Naam. Naam. Kweli kabisa.
Twende mtumishi.
Amen. Amina. Nami nashukuru sana kweli Mungu na hata kwa nafasi hii. Lakini mimi niseme kwa habari ya baba, mimi napenda nimshukuru sana kwa sababu hata mimi nilikuwa kati ya watu ambao walikuwa ni watu wa kukaa tu. Unaomba, unaenda kanisani, unamaliza, unarudi.
Kwanza mtumishi hapa hajajitambulisha kazi zake mtumishi.
Naam, mimi ni fundi seremala.
Yeah.
Kwanza nina uwezo wa kutengeneza furniture, ya kutengeneza ziwe ni sofa, iwe nafikiri kama mtakuwa mmeona mtandaoni kuna sofa moja ilitumwa hapa, mimi ndo niliitengeneza.
Yeah, tumeziona kabisa. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Sofa ya maajabu.
Lakini mimi ni fundi wa kupiga dari. Chumba tu hiki tulichomo humu dari nilipiga mimi.
Hapo kweli.
Fundi wa kupaua, kiangalia kanisa hapa nje nilipaua mimi, na kazi nyingine nyingi. Hata kama huwa unaangalia mahubiri yanapoendelea,
Dari.
Umesema dari?
dari ndio.
Ay.
Naam, dari hilo mimi ndo niliyelipiga. Kiangalia pana nyota fulani hapo juu.
Kama ni kamera tu. Yeah.
Naam.
Ndio baba.
Ndio. Lakini pia shughuli nyingi huwa nazifanya. Lakini pia kazi nyingine ambayo niliongezewa sasa na baba mchungaji mwenyewe, ambayo mimi sikuwa nimewahi kuifanya kabla, lakini nikajikuta nimeijua kwa sababu ya yeye kutuhimiza kufanya vitu vya akili vya maarifa, ni kufanya kazi za aluminium, kutengeneza madirisha ya aluminium, milango ya aluminium.
Ndio.
Na sio aliniambia nijifunze kwa sababu tu alinunua mashine mwenyewe na vifaa vyote, akaniambia ajifunze na kazi hii, nayo akaniongeza kwamba sisi hatufanyi vya rohoni tu.
Mchungaji
Mchungaji ndio
hujui kabisa.
Hajakuombea tu.
sio aliniombea, hakuniombea, alinunua mashine na kutaka nijifunze kufanya kazi za aluminium. Kwa pia nazo pia naweza kuzifanya.
Basi yeye basi yule mchungaji ni tajiri sana.
Sio tajiri, sio tajiri, isipokuwa ana moyo.
Kununua kitu cha kujifunzia.
Ndio, ni moyo tu anao wa upendo na kutaka wote tufanikiwe. Na ilikuwa kwamba labda ni njia kwamba mimi nikijua kuna wengine pia watajua, ili isiwe tu walokole kwamba tumebaki tu kwamba tunasubiri kwenda mbinguni, vya hapa duniani wafanye wengine. Hapana, sisi tuwe sehemu ya watu watakao kuwa wakiyafanikisha hayo.
Amen.
Naam.
Ndio.
Wachungaji tulizoea wenyewe ni kutuombea tu, alafu sisi tunawapelekea vitu.
Ah.
Lakini kwa hapa tunakutana mchungaji, yeye anatupa na vitu na
Naam.
Mm.
maarifa ya kuvipata hivyo vitu.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho naweza kushukuru sana na kujivunia sana kuwepo mahali hapa, ama kudumu na kuendelea sana na ibada za mahali hapa.
Mm. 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 Ndio.
Cha kwanza nilichokuwa na kitazama, tulikuwa ni watu kweli unampenda Mungu, unaenda ibadani, ndio hivyo unaomba, unaombewa na kutabiriwa, alafu unabaki kukaa nyumbani unasubiria yatokee.
Mm. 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 Mm.
Naam.
Lakini nilipokutana na Baba Mbarikiwa Mwakipesile, akaniambia kazi ya maombi si kukupa kitu.
Okay.
Kazi ya maombi, ombi ukiomba, unapoenda kuomba unapewa wazo la kwenda kutekeleza.
Mm.
Jibu la maombi si kitu kile unachokiomba, bali unapewa njia ya kwenda kufanya, ukishatekeleza ndo unapata kile kitu.
Mm. Okay.
Kwa nilipotoka pale, alinipa challenge sana kwamba sasa nikabadilisha mfumo wa kuomba, kwamba napoenda kuomba lazima nisikie ama nitafute wazo gani nalopewa.
Mm.
Alafu baadaye nikaja nikajikuta kuambiwa ya kwamba Mungu anatukuzwa katika kazi. Na tukaeleza kwamba namna zote ambazo nilikuwa tunasema kwamba kweli Mungu yupo. Kuna tukio la ajabu ambalo Mungu amelifanya.
Yeah.
Ndio mtu anasema kwamba kweli Mungu yupo, jameni, kwa haya Mungu yupo.
Ndio. Yeah.
Sasa nikakutana niambia Mungu anatukuzwa katika kazi, katika utendaji wa kazi ndio Mungu anatukuzwa.
Yeah. Si tulijua anatukuzwa kwenye maombi, lakini katika kazi mlokole.
Hapana. Na mimi nijua ni kwenye maombi, kujinyenyekeza, kuwa mtulivu, mkimya kimya.
Yeah. Na ulikuwa mkimya John, mimi nakukumbuka wewe John.
Basi basi mimi najua ule ndo kumtukuza Mungu.
Alafu ulikuja hadi yani John wewe.
Takatifu.
Basi tu ila ulikuja na kitambi.
Na kitambi sana.
Nakumbuka kabisa ulikuja na kitambi, umenenepa, yaani umejazia mbaba afu mtulivu yani kabisa umetulia.
Mtakatifu tulifundishwa ukimya.
Una kelele lakini kumbe
Madeni yapo.
Alafu yaani mimi nishangaa sana. Mfanyakazi mkubwa.
Kwa sababu
Mshahara wako wewe hata ukilala usingizi kufanya chochote kile, yani inatosha, lakini na madeni juu.
na madeni juu ya kwenda kuazima kwa mtu. Lakini
Unafanya kazi gani? Au hamruhusi kujitambulisha?
hapana. Ninafanya kwenye kampuni moja inaitwa Tazama Pipeline.
Okay.
Ni shirika ambalo linahusika na mafuta kutoka bandarini Dar es Salaam kuyapeleka Lusaka, Zambia.
Okay. Ndio.
Ndio napofanya. Kwa hiyo mimi ni operator wa mashine au mitambo inayosukuma hiyo mafuta.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nilikaa na kubweteka na hivyo, tukaendelea kutumia hivyo na hatimaye tukawa na madeni.
Na madeni.
Lakini nilipopata elimu ya kwamba Mungu anatukuzwa katika kazi, alafu kwa nasibu walikuja kutembelea nyumbani, mama huyu hapa alifika akaangalia mazingira pale nyumbani, alafu mwaka ule ulikuwa ni mwaka wa mvua, kukiwa na kijito kinatiririka pale. Sasa nyinyi mbona mmelaza akili hapa wakati mali ziko hapa? Nikasema hapana, kama ndo hivi mimi nitaanza.
Mm. Mm.
Nilianza kwa kutengeneza kibustani cha nyanya bila kujua desturi ya nyanya ikoje, lakini mimi nilianza kwa sababu niliona pia bustani huko.
Mm. Mm.
Lakini cha kushangaza kwa ile haki ya kupokea na ule utii wa kupokea na ile bidii yako unayokuwa nayo kwamba hapana, na mimi nataka Mungu atukuzwe katika hiki.
Mm. Mm. Mm.
Nilima nyanya bila kutegemea kwamba labda itakuja nipe chochote kile.
Mm.
Nililima kwa mfumo wa kwamba Mungu atukuzwe. Ni kweli ilipendeza, na bahati nzuri au bahati mbaya ilikuwa barabarani, hakuna mtu ambaye alikuwa anapita alafu asisimame kuisema ile nyanya.
Mm. Mm.
Hata kama kuna kundi la watu lilikuwa linapita pale, lilikuwa likifika pale lazima libadilishe story kuanzia pale na kuendelea wanakoenda.
Mm. Mm.
Lakini nilichokuja kushangaza, nyanya ilipoiva walikuja wateja.
Mm.
Walipokuja wateja wakanipa hela.
Na ulivuna mwaka ule mpaka mimi nilikula huko.
Sasa nikashangaa, kumbe katika utii huo najikuta si mchungaji anayefaidi anayekufundisha, ni wewe unayefaidi.
Wanasema hayo sio masuala ya kufundisha kanisani. Hayo ni masuala ya kufundisha kwenye ujasiriamali. Huku tunakuja kujifunza masuala ya Mungu tu ama ya Injili tu. Mimi nipe fafanuzi hapo. Wanasema kwamba
Naweza nikarejea mtumishi wa kwanza alivyoongea. Elimu tunazozipata hata kwenye ujasiriamali, kwa sababu mimi wakati nasoma hata kulikuwepo na somo moja lilikuwa linaitwa entrepreneurship, ujasiriamali.
Okay.
Lakini ulikuwa hauna vitendo.
Naam.
Ni maelezo mengi na tahadhari nyingi zisizokuwa na mfano.
Mm.
Mm.
Lakini ukienda na ile elimu, ukienda kwenye uhalisia, lazima ukwame. Kwa sababu yale vikwazo navyo vikuto vijui.
Mm.
Kwa mfano mimi nilipolima nyanya, Nikakutana na kikwazo kwamba kumbe kuna wakati lazima upige dawa, kuna wakati wa kuweka mbolea, wakati fulani, au ikiwa na dalili hii ufanye hiki.
Mm. Mm.
Sasa mwalimu anayefundisha darasani hicho kitu yeye kwanza hajawahi kukiexperience, kukutana nacho, lakini utakapoenda kwenye tukio
Wanajua kufundisha
Mm.
unakutana nacho,
Naam.
Mm.
alafu mambo yanaharibika, unakata tamaa, hujui chochote.
Mm.
Lakini mwalimu mzuri ni yule anayefanya. Mimi niliweza nyanya kwa sababu niliwakuta wazazi wangu hapo wanailima nyanya.
Sana baba.
Kwa hiyo nikakuta na kule kuna mwingine anailima nyanya, lakini cha ajabu nilipokuja kulima ya kwangu ilipendeza kuliko hata yule kwa alikuwa ananielekeza.
Na kaploti kadogo, lakini ulivuna kenta nafikiri.
Nilivuna tu vizuri.
Kadogo kwa sababu akafiki hata eka, hata nusu eka haifiki.
Haifiki.
Yeah.
Lakini zilitoka nyanya nzuri bora ambazo tulitoa na mwalimu wangu aliyekuwa kule, lakini mwalimu akaonekana za kwake hazifai, zikifika sokoni zinaharibika, lakini za kwangu zikifika sokoni zikapata soko.
Aha. Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo namshukuru sana, lakini hiyo ilikuja ni kwa sababu tulifundishwa kufanya kazi kwa ubora.
Na mwaka huu umeibua vitunguu.
Tena kwenye vitunguu ndo sisemi, na somo la baba alilofundisha alitoa tafsiri ya utakatifu, sikuielewa, lakini alipofundisha utakatifu nikalielewa kwamba utakatifu lazima wewe uwe zaidi.
Yeah.
Yaani ukishakuwa zaidi lazima ukikuta kitu uwe na jambo la kukosoa.
Mm.
Kukosoa likoeleza kwamba una jambo la kuongezea pale. Amefanya vizuri lakini una akili nzuri zaidi ya kuiongezea pale.
Sio ya kuongezea kwa maneno.
Sio kwa maneno, kwa sababu ulishashiriki.
Yeah.
Kwa hiyo una uwezo wa kuongezea na hatimaye ukatokeza.
Kwa kazi zako.
Kwa hiyo nikajikuta kweli ni kwa mara ya kwanza nikasema hapana, ubunifu kama alivyosoma kwenye kitabu, nikasema hapana, ngoja nilime kitunguu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo katika kulima kitunguu huko kajikuta moyo ni ule ule, bidii ni ile ile, kutaka kutokeza nguvu ni ile ile.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba kuna wengine pia walilima, lakini wafanyakazi wanaotoka kule kuja kwangu kufanya ile kazi
Mm. Karibu, si yamekutuma uje. Karibu.
wanajikuta kusema kwamba mbona hiki cha kwako ni kizuri kuliko kile, mbona hiki kinapendeza kuliko kile, mbona hiki ni tofauti kuliko kile.
Ndio. Eh. Eh.
Cha ajabu kilipokuja kwenye mavuno, sura na muonekano na umbile la kitunguu kilipotokea, nayo tena ikawa ni gumzo, kwa sababu mimi nilichelewa kidogo, wao walitangulia.
Ah. Ndio.
Kwa hiyo wale wafanyakazi walikuwa wanaanzia kule, wakimaliza kule wakija huku, story inabadilika.
Mm. Ndio.
Cha ajabu ni kile ambacho hata wanunuzi walipofika, badala ya kusema kwamba waongee maneno magumu ili washushie bei, wanafikia kuanza kukisifia kitunguu.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta kwamba elimu ambayo ningebaki kukaa na kutegemea ofisini, alafu nikajikuta napata elimu ya kufanya vitu kwa ubora ambavyo hata jamii inashangaa, na unajikuta kwa kazi ile unafanyika pia wewe unatoa ajira kwenye jamii, unakuwa ni msaada tena kwenye jamii, kwa sababu unakuja wafanyakazi, unaajiri watu wa pale pale, unakuwa na mzunguko mkubwa wa hela.
Mm. Hey.
Kwa hiyo unajikuta unafanyika ni msaada. Alafu kingine unajikuta kwamba na wema tulionao, wanakuja kule wapati chakula, unawapa na chakula, unaongeza ule wema ambao Mungu ameendelea kutufundisha. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mungu kwa ajili ya huyu baba, na ndio maana tunasema kwamba ni mtu ambaye asingestahili kupitia mateso
Eh. Mm.
Naam.
ya namna hii.
Kwa kweli.
Ni mtu ambaye angeweza hatimaye yamkini kupongezwa, kupewa
Mm.
Mm.
tuzo,
Kabisa.
Naam.
lakini hiyo haifai sana. Zaidi sana angepewa uwanja mpana wa kusikilizwa na hatimaye kuwa kwenye nafasi nzuri ama kubwa ya maamuzi ama ya mipango kwa ajili ya nchi, kwa sababu hata unapomsikia kwenye maelezo yake ndilo kusudio jema kwamba haoni mtu, hapendi kuona mtu akiwa kwenye shida, kwenye taabu, akinyanyaswa, akiteswa, akiwa dhaifu kuliko mwingine.
Mm. Naam. Naam. Mm.
Anataka watu wote karibu tuwe sawa.
Mm.
Wote tumeumbwa na Mungu, tuna uwezo, ni maarifa tu. Anasema kwamba mwanadamu yeyote hakuna mbaya, amekosa tu usimamizi.
Hey.
Kwa hiyo hata mimi nilionekana mpole wa chini, siwezi kufanya kazi, lakini nilipopata usimamizi mzuri kutoka kwa kiongozi kama huyu, nimejikuta kuonekana ni kama ni mtu famous sana, ni
Kweli kabisa.
Mm.
mtu ambaye labda na uwezo sana, ni mtu ambaye labda na akili sana, lakini kumbe ni usimamizi ambao niliupata kutoka kwa baba yangu na mama yangu Mbarikiwa Mwakipesile na Salome Mwampeta.
Mm. Hey.
Amen. Na hii imetokeza matokeo mpaka kazini. Kazini nilikuwa ni mtu ambaye wa nyuma nyuma sana. Hata kwenye kikao nilikuwa ni mtu ambaye huwezi kusikilizwa, lakini kwa leo hii
Ulikuwa na laana, unasema ulikuwa na nini? Ulikuwa una kibali.
una kibali.
Ulikosa kibali.
Kwa hiyo ulikuwa unakosa kibali.
Na
Kwa hiyo ulipokuja huku ulivunjiwa.
mchungaji wangu maombi, umepeleka sadaka, ombi la kwanza upate kibali kazini.
Mm. Pate kibali.
Lakini ulikuwa unapata.
Lakini ukifika kazini ndo unadharaulika wa kwanza.
Njala ya kukataliwa.
Lakini huko kutekeleza tu na kuenenda katika njia ambayo inayokupasa, umejikuta kwamba Unaongea kitu mtu anakusikiliza, unaongea kitu watu wanafuata na kinawasaidia.
Kabisa.
Naomba ni wakaribishe na wengine, niwachie nafasi pia.
Samahani, mtumishi Mwangosi hapa wanasema kwamba elimu ni msingi wa maisha.
Naam. Ndio.
Labda nipe picha kidogo, dakika moja tu,
Kama tukizungumzia elimu ni msingi wa maisha, kwanza elimu.
alafu usimwache elimu aende zake.
Aha.
Wewe umesoma mpaka chuo kikuu na umesomea siasa, umesomea nini?
Naam, nimesoma chuo kikuu na
Kasoma sana.
kwa lugha rahisi kabisa, elimu ni kitendo cha kupata taarifa zitakazokufanya uvuke eneo fulani ambalo ulikuwa huwezi ama ulikuwa umekwama.
Mm. Mm.
Hiyo ndiyo elimu.
Ndio.
Na kwa sehemu kubwa Tanzania, eneo ambalo ulikuwa umekwama
Uvuke eneo ambalo ulikuwa umekwama. Lakini kwa elimu ya Tanzania ama Afrika, unaona ni kweli wanavuka katika maeneo waliokwama, yaani elimu inawasaidia.
Au tuseme yeye ilimvusha wapi?
elimu ya Tanzania ni taarifa zinazokusudia kukwamisha mtu asitoke eneo alilokwama.
Okay.
Lakini kusudi la elimu lilikuwa ni kumvusha mtu, na ndio maana hayo maandiko yaliyo katika Mithali kwamba mshike sana elimu, usimwache aende zake, maana huyo ni uzima wako. Sehemu kubwa ukiangalia ile wanaitaga moto ya shule ama kauli mbiu ya shule, utakuta wameandika mshike sana elimu, usimwache aende zake. Wanaishia hapo, lakini hawafiki mbele kwamba huyo ni uzima wako. Tukishafika kwenye huyo ni uzima wako, manake ni zaidi, ni taarifa zitakazokufanya uwe mzima.
Tayari sio ya
Lakini kwa sehemu kubwa leo ukiangalia taarifa zilizoko mashuleni, taarifa zinazowasukumia vijana kwenye madawa ya kulevya, uzinzi.
yeah.
Uzinzi
Na kuna kitu kimoja ambacho hakizungumzwi sana katika shule nyingi za boarding, hasa za vijana wa kiume na wa kike.
Mm. Mm. Hata wa kike baba. Mm.
Vijana wa kiume, cha kwanza kinaanza kuwa ni kujichua, kinachofuata cha pili huwa kinakuwa ni kulawitiana.
Mm. Mm. Ai, ai,
Hivyo ni vitu ambavyo vinaendelea kwenye shule zetu, lakini ndio mshike sana elimu ni uzima wako. Lakini mara nyingi hutoka vijana wakisha kuwa wameharibika, mabinti wakisha kuwa wameharibika.
ai. Kweli kweli.
sana.
Kwa sehemu kubwa hatuwezi kusema ni elimu inayosaidia. Na kwa lugha rahisi kabisa, kuna mtu mmoja anatoa maana elimu, anasema ni surviving skills, ni njia zinazo, yani ni maarifa yanaweza kumfanya mtu aweze kuishi popote.
Mm.
Lakini ukiangalia kwa sisi hayamwezeshi mtu kuishi. Mimi naweza kusema elimu ya Tanzania, ukichukua mtu aliyemaliza chuo kikuu na aliyemaliza VETA, aliyeishia la saba akasoma VETA, anajua kushona cherehani, yule anazalisha vitu vinavyoonekana.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Yeah.
Naam.
Kweli.
Aliyeishia la saba akaenda VETA, lakini aliyefika chuo kikuu anazalisha vitu visivyoonekana, viko kwenye,
Mm. Anajua kuvaa suti tu ya dark blue na tukoti twao tule.
naam, anavizalisha vitu vilivyomo kwenye akili.
Na twa suti gani?
Suruali toa kaki.
Naam.
Twa kaki tukadeti na nini, kuna twingine sijui rangi gani hizo.
Hizo kaki kaki ndio wanapenda kuvaa. Kwa hiyo wasomi na walokole kidogo ni kama kundi moja. Walokole wanazalisha vya rohoni, wasomi wanazalisha vinavyoishia kwenye akili.
Kwenye
Ni kama kanacheza kakundi kamoja.
alafu nakumbuka ulikuja ulisema, mama, ukiona nimebeba begi mgongoni ujue mafaili yame.
Naam. Ujue mafaili yamepandana kichwani. Kuna vitu havijakaa sawa. Ni kweli kabisa. Lakini hizi elimu zimenituliza ufahamu sana, na kwa ujumla maisha ni kuwa na uwezo wa kupanga na kwenda
Sana baba. Ndio.
Naam.
kuyafanyia kazi yatakayokufanya uishi vizuri, sio kuwa na makubwa
Amina, amina, amina. Naam.
Mm.
kama ambayo wengi tunafikiria kwamba ukienda shule utaweza kuyafanikisha hayo makubwa ambayo na hayatokei. Naam, ishi hapo.
Basi je, baba nawaita, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Asante sana.
Safari njema. Tuendelee na kina mtumishi Isaac, ila tunajutia kutokuwepo kwenu.
Amen.
Mkiona kuna kampenyo basi mnaweza mkarudi.